ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Tukienda dhara la pili, wa min mudarati zauja, na miongoni mwa mateso ya mwanamke au ya mke, sabuha wa shatmuha, ni kumkejeli na kumtukana, wa la'nuha, na kumlaani yule mwanamke, wa suu akhlaqihi ma'aha, na kuonyesha tabia chafu na mbovu kwa yule mke wako. Fabadhu rijal, baadhi ya wanaume, la yajlisu majlisan ma'a zawjatihi wa auladihi, hawezi kukaa kikao chochote akiwa na mke wake na watoto wake, illa khatamahu billani wasabi washatmi, isipokuwa kikao kile akikimaliza atamtukana mke wake, atamkejeli mke wake pamoja na watoto wake. Haya ni masala ambayo tunayaona sana kwa wingi kwenye nyumba za Waislamu. Wa baadhi rijali, na baadhi ya wanaume, tahiyatuhu hina yadkhulu albaita, salamu yake pindi anapoingia kwenye nyumba ya mke wake, asabu washatmu, ni kejeli na matukano na matusi. Anapoingia tu kwenye nyumba ya mke wake, salamu ya kwanza huwa ni hiyo. Wala yafalu dhalika illa lizaujatihi wa auladihi, na wala halifanyi sehemu nyingine hilo isipokuwa analifanya kwa mke wake na watoto wake. Huu ni mtihani mzito, na usije ukaona labda ni mlevi. Hapana, akili yake ipo, lakini yeye anapoingia nyumbani kwake, salamu anayoitoa kwa familia yake, kejeli, matusi, ndiyo ambayo anayatiririsha ndani ya majumba. Kaannahu yaktanizu ghadabahu tilata al-yawm, ni kama kwamba alikuwa ameamua kuzikusanya zile hasira zake, kukusanya yale maudhi yake siku nzima alipokuwa kazini. Lengo ni nini? Fi aqrabi nnasi ilaihi, aende akayamwage yale matusi baada ya kukasirika kwa familia yake na mke wake. Wa hadha min almudarati bizauja, na hii ni miongoni mwa mateso kwa yule mwanamke uliyemuoa. Umeudhiwa kazini, shekhe, umekorofishana kazini, pumbao lako na pozo lako la hasira zako ni mke wako. Lakini leo mtu anakuja akifika mlangoni, salamu anayoitoa kulingana na amekasirishwa kule kazini, anamwanzia mke wake. Lengo ni nini? Lengo aanze kuusafisha ule moyo wake, zile dhiki na tabu ziwe zitaondoka. Haya ni mateso kwa mwanamke. Mwanamke mpaka anajiuliza, wewe ulitoka hapa salama, leo unarudi ikiwa unanitusi, unanikejeli. Anajiuliza kwenye nafsi yake, mimi nimemkosea nini huyu mwanamume? Wayajalu rajula mahalla karahiyati min zawjatihi wa auladi, na kwamba anakwenda yule mwanamume kujifanya ni sehemu ya maudhi ya mke wake na mtoto wake. Warubama tamannau mautahu, na huenda watoto na mke wakatamani hata kufa kwa baba yule. Wako baadhi ya wanawake wanaishi tu kwenye majumba, lakini hawana imani na waume zao. Sisi ni maasatidha, tunapata kesi mbalimbali. Leo mtu anakuja anakwambia, ustadhi, wallahi naishi kwa sababu ya watoto tu, lakini kama mapenzi na huyu bwana hakuna hata kitu katika moyo wangu. Kwa nini mwanamke anafikia mahala anazungumza maneno mazito kama hayo, tena mbele ya mume wake? Sio kwamba amejificha, mbele ya mume wake. Ni kwa sababu ya zile dhiki na tabu anazozipata kupitia mume wake yule. Lakini sisi wanaume Tunaona ya kwamba hili ni jambo la kawaida. Kwa sababu gani? Watu wanajidanganya kwenye mawazo na fikra. Mwanamume ni yule ambaye akiingia ndani ya nyumba yake sharti mke wake na watoto wake wao wanamnyenyekea. Akikohoa tayari mume wangu aniita. Huo ni upoyoyo na ujinga wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa hivyo, Sheikh. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaishi vyema na wake zake, na inafikia mahala anacheza na wake zake. Mtume ilifikia mahala anashindana mbio na mke wake Aisha radhiallahu anha. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kumshinda mke wake Aisha. Aisha moja kwa moja alikasirika sana, lakini kukasirika kwenyewe ni kwa kimapenzi. Kwa nini mume wangu amenishinda mimi? Na ukizingatia Aisha ni mtoto sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakati mwingine wakapambano jingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam akashindwa na mke wake Aisha radhiallahu anha. Aisha akamwambia Mtume, hadhihi bitilka, hii alikuwa analipiza ile ulonishinda. Wewe jiulize swali, ni siku gani uliingia ndani ya nyumba yako ukaanza mule mule ndani ya nyumba kukimbizana na mke wako? Lini hiyo? Bali mtu anajiona kwamba kuwa mume akiingia pale, wewe uko wapi? Niko jikoni. Haya, haraka, nachelewa mimi. Huo si wanaume, Sheikh. Na hii huenda ikawa ni sababu miongoni mwa sababu ikasababisha ukamkosa yule mwanamke, kwa sababu mwanamke ni kiumbe kama viumbe vingine. Ikiwa utampeleka katika hali hiyo utamkosa. Wapenzi katika imani, fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadithi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, hakika mtume wa Allah rehma na amani zimshukia amesema, laisa almu'minu bitaani, sio mu'min yule wa kuwatia watu aibu, wala laani, wala sio mu'min mwenye sifa ya kulaani laani watu, wala alfahishi, wala sio mu'min yule ambaye mwenye kufanya matendo maovu na mabaya, wala albadhi, wala mu'min yule ambaye atakuwa anazungumza maneno machafu. Huyo sio mu'min. Mu'min yuko mbali na vitu kama hivi. Sasa ukiwa unamfanyia madhila hayo mwanamke, saa zote unamtukana, unamkejeli, unamtia aibu, wakati mwingine ni mbele hata ya watoto wake, tayari ukumbuke uumini hauna. Wewe ni Muislamu lakini uumini kwako haupo. Hadithi imepokewa na Imamu Tirmidhi, utaipata kwa nambari 1977. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5381. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.